Naomba Ruto, Ruto mwanangu, mtoto wangu. Hii ni shida gani mtoto yangu? Mama kama mimi.
Usishike simu, patie madhe dawa.
Eh? Saidia Chepyosek.
Ngoja nikurudishie saa hii.
Ala, maombi yako itafika tu, Mungu hawezi kuacha.
Woi, saidia William Ruto. Tulikuchagua mtoto wangu.
Saa hii ako huko China, unajua yuko Kenya.
Haki.
Eh, ako China.
Si tungeenda na yeye na ni drop ko. Niende kutibiwa.
Sasa asante.
Haya.
Hata tutaweka tu story yako kwa.
Habari zenu?
Mzuri.
Mmekuja kufanya nini?
Tumekuja huku sisi kama watu wa media juu tumeitwa tumulike ni nini inaendelea. Na sasa tukakupata hapa na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Adija Mohamed.
Aha.
Nilikuja hapa saa 6:30 ya usiku.
Aha.
Mpaka saa hizi niko. Nimekaa ndani ya gari, saa hii ndio nimeletewa wheelchair na kijana yangu akanileta hapa kwenye kimvuli. Nimeshinda ndani ya gari kutoka usiku saa 6:30 mpaka saa hizi. Sasa nimeona hii ni mateso ama ni mateso bila chuki? Ni shida gani? Kuna nini imetokea kwa airport yetu tukiwa wananchi ya Kenya?
Unaenda matibabu
Naenda matibabu, mimi ni mgonjwa.
na ukifika hapa Jomo Kenyatta International Airport hamkutumiwa notification mkaambiwa maybe kuna madelays?
Hatujaambiwa chochote.
Aha.
Tumekuja tunakuta watu wamejaa, na sisi tukajiunga na hao tukakaa tukafikiri tutaitwa.
Eh.
Tuna tikiti yetu, tuna kila kitu.
Eh. Aha.
Mpaka saa hii kutoka saa 6:30 ya usiku mpaka saa hizi tuko tu tunasubiri.
Aha. Eh.
Hatuone wa kutuambia ondokeni, wala mrudi kesho, wala kesho kutwa, wala leo, wala jioni.
Aha.
Sasa tunashindwa tuanzie wapi na tumalizie wapi.
Eh.
Nataka kuuliza president yangu, mtoto wangu Ruto, si unisaidie mwanangu, hii ni shida gani? Mimi ni mgonjwa, mimi si kama watu wengine, niko na maoperation nyingi sana.
So wewe ulikuwa unaenda surgery Egypt.
Mimi
So
nimemaliza surgery 4 hapa Nairobi, moja ya matiti, tatu ya tumbo na moja ya nini, tatu tumbo na moja ya matiti, na niko na pressure.
So unatakikana ukue Egypt very soon.
Niende pressure operation ya 5 sasa.
Okay.
Na saa hii uko na appointment ama utaenda kubuku ukifika huko kata nini?
Ya wapi mabarua zangu? Wapi makaratasi?
Iko mbali, iko mbali.
Iko very urgent that unafaa kufika Cairo.
Kabisa.
Okay,
Na nimekomea hapa.
So
na saa hii vile uko hapa bado unasikia unaendelea kuumwa ama kuna?
Naumwa hata kutembea siwezi, kutoka saa 6 ya usiku mpaka saa hii, hata tama ya maji sijakunywa. Hakuna pa kujisaidia.
Okay.
haujakunywa hata chai na ulifika hapa usiku wa manane
Hapana, siwezi. Saa 6 ya usiku na nusu.
na hakuna mtu amekwambia hali vile iko.
Hamna, hata ninastaajabu.
Aha.
Ninashangaa, sijawahi kuonaga matokeo kama hizi maisha yangu tangu nimezaliwa.
Eh. We.
Pole kwa hiyo.
Ni mara yangu ya kwanza.
Pole kwa hiyo.
Sijawahi kuona.
Na hujasikia fununu yeyote ya
Sijasikia, ningesikia sasa ningekuja. Ningefanya tikiti yangu open na niongee na daktari yangu na nirudishe programu yangu nyuma, lakini sasa imetokea, imetokea. What can I do? Nitafanya nini?
Kumaanisha usipoenda very soon ile appointment itaharibika tena uanze upya processes.
Nianze upya na ugonjwa inazidi.
Okay.
Mama, umesema unaenda kufanyiwa operation ya nini?
Ya tumbo, gallbladder.
Gallbladder. Oh, iko na mawe.
Iko na mawe na ninashindwa kukaa
Eh. Na umesema umekaa kwa gari mpaka ukachoka ukaletewa wheelchair.
from saa 6:30 ya usiku mpaka saa hizi.
Eh.
Na saa zingine huwa tunaonanga kuna ile ambulance inakuanga airport ya emergency
Si nataka pesa mwanangu.
hawajakuambia kitu chochote ama?
Sijaona ambulance wala baba ya ambulance wala daktari. Huyu kijana yangu ndio amenisaidia kutoka nyumbani mpaka airport. Na mpaka saa hii yeye yuko na mimi hapa. Hata watoto wake wanapelekwa shule na majirani.
Oh.
Alikuwa amenisaidia, ni jirani yangu.
Huyu ako hapo mbele ama huku?
Huyu hapa.
Eh. Na huyo mwenye ako nyuma bado ni kijana yako?
Huyo mdogo.
Eh.
Huyu ni mtoto wa kaka yangu.
Sasa wanakuja kukufikisha hapa ama watakupeleka mpaka huko?
Walikuwa wananisindikiza ndio niingie ndege, tunaenda na huyu msichana yangu.
Eh. Oh. Oh.
Kwa hivyo unaenda na msichana wako?
Hata yeye anaenda operation.
Eh. Na mjaona mahali mnaweza piga maybe mupeane hiyo complain yenu juu naona ni special.
Tupeane wapi hoi?
Sababu
Hawa watu
Mtoto wangu.
tumeona pande ile kuna kama priority, watu wanaingia ingia pale waiting room.
Sky priority. Eh.
Hatujui ni nini, but kuna watu wanaingia ingia waiting room pande ile.
Kwani kuna watu special na watu local?
Kule ni 1A, Terminal 1A. Ni Kenya Airways wana board.
Oh, nyinyi sio wa Kenya Airways.
Sisi ni Egypt Air.
Sisi ni Cairo.
Ah.
Egypt Air.
Oh, nyinyi. Oh.
Direct inaenda Cairo.
Ah.
Egypt Air.
Okay.
Na hakuna communication.
Pole.
Hawajawatumia hata email.
Nothing.
What?
Na sasa unaona ikiendelea hivi mpaka jioni itakuwa affect aje?
Sasa hata ninashindwa. Si tikiti yangu inaenda hasara.
Okay.
Nani atanilipa?
Eh.
Serikali watanilipa?
Na mmeongea na hospitali ya hapa yenye imewatuma huko Egypt. Maybe mkawaambia in case of anything.
Tuongee saa ngapi mwanangu?
Sasa hata hajapata nafasi.
Ilikuwa niondoke saa 4 nikuwe huko.
Oh, unafaa kuwa
Ah,
Saa 4 ya
sahi.
saa 4 uliku.
asubuhi ya leo.
Oh my gosh.
Oh.
We?
Ungefaa sahi uko hospitali.
Niko huko na nimeshapelekwa na nichekiwe, niangaliwe, na kuna msichana yangu pia anaishi huko. Angenichukua kama ni kwenda India, kama ni kufa, kukomea Egypt ingekuwa ni sawa. Maana yake mimi ni mzee, siwezi kwenda peke yangu.
Ni kweli.
Na hiyo ndege yako unaenda direct ama ni ya kuconnect? Unaenda mpaka huko Egypt. Oh.
So Egypt Air hawajawapea statement yoyote.
Hapana, hata hatujaona. Tumefungiwa hapa. Tunashindwa kwenda mbele, tunashindwa kwenda nyuma. Kurudi nyuma.
Kwa hivyo wewe vile Atwoli amekuja hapa hujapata nafasi ya kumuongelesha.
Si alikuwa kwa gari, alikuwa kwa gari.
Mimi niko kwa gari saa hii ndio nimetolewa ndani ya gari na huyu kijana. Ameenda kunizungukia kutoka asubuhi wheelchair, ameleta saa hii.
Yeah.
Ndio nimeletwa kwa hii kimvuli. Hata nilichomeka ndani ya gari.
Ah.
Kweli kuna joto mingi saa hii.
Eh.
Nimekaa saa nyingi sana.
Eh.
Meusha hivi.
Wamesema by saa 8 watapeana statement by saa 8, lakini hatujui kama wafanyakazi watarudi kazi juu bila wafanyikazi hata hakuna ndege watu wataingia, sababu hakuna zile procedures zinatakikana.
Fimbo yangu iko. Sasa
Hata mapilot wamesema hawezi fly ndege kama hakuna procedures correct zimefanyika. Hiyo ndio shida iko saa hii.
oi, what is the pressure to my sister?
Wamerudia tena.
Ai, pressure.
Wewe madhi anataka dawa ya pressure.
Ai. Halimo.
Halimu, wacha story, madhi anataka dawa.
Dawa ya pressure iko wapi jamani?
Pole.
So, anasema iko hapa, mchukulie haki.
Toka asubuhi sijameza.
Wachana hizo simu. Hata hiyo simu watakurudishia.
Pole. Pole, tunakutakia kila la heri. Tuna hope utafaidika.
Sasa tufanyaje? Nifanyaje? Mimi namlilia tu president yetu.